Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Iran yatwaa meli ya mafuta ya Marekani katika Ghuba ya Uajemi. Habari hiyo nakutana nayo na inanifikirisha sana. Iran yatwaa meli ya mafuta ya Marekani katika Ghuba ya Uajemi. Nakutana na habari hiyo na inanifikirisha sana. Ni shirika la habari la Mehr News Agency limetangaza kuwa jeshi la majini la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran limefanikiwa kukamata meli ya kubebea mafuta Marekani katika maji ya Ghuba ya Uajemi. Baadaye naambiwa kwamba meli hiyo imekamatwa kwa amri ya mahakama iliyoko Iran, Tehran. Mahakama hiyo imetoa amri ya kukamatwa kwa meli hiyo baada ya wagonjwa kuumwa nchini Iran. Au wagonjwa walipoumwa ugonjwa unaoitwa Epidermolysis bullosa EB, ambao ni ugonjwa wa ngozi, wagonjwa hao wakakosa dawa. Eti wagonjwa walipokosa dawa wakafungua kesi mahakamani kuishtaki Marekani. Eti walishtaki Marekani kwa sababu Marekani imeiwekea Iran vikwazo visivyokuwa na maana. Hapo ndo kazi ilipo. Hivyo vikwazo vilipowekwa, Iran ikashindwa kupata dawa za kuwatibu wagonjwa hao. Hivyo wagonjwa wakaiomba mahakama iadabishe Marekani, iwaadabishe wa Marekani, iadabishe Washington. Baada ya mahakama kuamua kwamba Marekani iadabishwe, ndipo ilipotoa kibali cha kukamatwa meli yeyote ile ya Marekani itakayoonekana katika maji ya Ghuba ya Uajemi au Oman. Ndipo katika pitapita zao wanamaji wa Irani, jeshi la wanamaji la Irani likakutana na meli ya Marekani. Hiyo meli ilikuwa katika maji ya Ghuba ya Uajemi, na hiyo meli inaenda kwa jina la Advantage Sweet. Wao wakasema sasa Advantage Sweet ni advantage kwetu. Wakaivamia meli ile, wakaiteka na kuipeleka mpaka Iran. Baadaye ndo wanaotaarifu ulimwengu sasa. Wanasema na wewe bwana Mizozo, hebu waambie raia, uambie ulimwengu kwamba Iran imekamata meli ya Marekani. Ni meli ya mafuta ya Marekani. Tumeikamata. Tumeikamata kutokana na vikwazo vya kikatili vya US dhidi ya Iran, kwa sababu kampuni za Sweden ambazo zinauza bendeji maalum za kutibu magonjwa ya ngozi na bidhaa nyingine zimekataa kuiuzia Irani bendeji hizo kwa sababu ya vikwazo vya Marekani. Matokeo yake wagonjwa wana hali mbaya sana huku Irani. Wameshtaki kwamba tuiadabishe Marekani, na sisi sasa tunaiadabisha Marekani kwa kukamata meli yao. Labda mimi ninachokiona sicho wewe unachokiona. Ni kweli yametokea. Iran amefikia hatua hii ya kuiadabisha Marekani, ya kuiadabisha Washington kwa sababu ya vikwazo inavyowekewa. Iran inajiamini kitu gani? Marekani imekuwa ikikamata meli za Iran mara kwa mara. Iliwahi kukamata meli moja inaitwa Suez Rajan. Ni Mei mwaka jana. Meli ile ilikuwa imebeba mafuta mengi sana ya Iran. Marekani ilikamata meli ile ikaipeleka mpaka USA na kufyonza mafuta yote, ikaibadilisha na jina. Katika kujibu kukamatwa kwa meli ile, Iran ilikamata meli ya Kimarekani juzi juzi, ni Januari mwaka huu. Januari mwaka huu Iran ilikamata meli ya Kimarekani ya mafuta katika kujibu Kitendo cha Marekani kukamata meli ya Suez Rajan, na sasa wamekamata meli nyingine. Januari walikamata meli inayoitwa Saint Nicholas katika maji ya bahari ya Oman. Si vibaya kujua kwamba Marekani imekuwa ikitumia mabavu kutoa meli zinazopakia mafuta za Iran na nchi nyingine katika maji ya kimataifa. Na sasa Irani nayo inajibu, lakini jinsi inavyojibu kwamba wagonjwa wameshtaki. Wagonjwa baada ya kushtaki, mahakama ikawasikiliza, ikaamua iwaadabishe Washington, ndo wakakamata meli ya Marekani.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.